TV. Sisi ni sisi. Yes, what is popping? What is going on? Siku nyingine nzuri nikiwa na BG Music. Bila shaka kama unavyojua BG Music kuna kitu wanakwenda kuandaa kikubwa, wana tukio wanakwenda kuliandaa kubwa ambalo litafanyika. Itakuwa ni tarehe ngapi ile Big?
Tarehe 21 mwezi wa 12.
21? Yes, mwezi wa 12. Alright, ni kitu kikubwa ambacho kinakwenda kufanyika. Hiyo itakuwa ni listening party ya EP yao mpya ambayo inakwenda kuzinduliwa muda si mrefu. Bana, ni aje?
Shwari bro.
Kama kawa.
Kama kawa.
Nyamwezi eh?
Ile ile.
Watu wanakujua kama nani mzee?
G Sound.
G Sound.
Yeah.
Bekanize OG.
Mwamba burudani.
Mambo ya burudani.
Ngwena ya Babondo.
Hizo ni AKA zote.
Yep.
Wewe mzee ni aje?
Ah, fresh kama kawa.
Kama kawa. Mimi jina sijakupata pata hivi. Nani wanakuita?
Yaga big snapper.
Big Snapper. Ikiwa na maana gani kwa Kiswahili?
Yani tuseme big ina ukubwa fulani.
Yes.
Ya snapper ni kama mlengaji fulani ila ya wa mziki sasa kwa upande wangu.
Ah, mlengaji mkubwa wa muziki sasa. Umetisha ile kinoma noma. Bwana, make sure una subscribe ili usipitwe na mambo yanayoendelea kutokea Moz Public TV. Mimi ni mtu na nusu, niko zangu na BG. Okay, tuanzie kwako Beka. Unadhani kwa nini mmetaka kuandaa EP? Nini ambacho kimewafanya muandae EP?
Okay, kama tumefikia kuandaa EP ni system ambazo zipo kwa wasanii wengi, kuanza wasanii wakubwa na wale ambao wanakuja kuja pia, wale ambao tunawaita maanda.
Okay.
Kwa hiyo tunapitia mle mle ambako system ya wakubwa wanapitia pia ya.
Alright. Sawa, na mmejipanga vipi kuhakikisha ile swala linakuwa linakamilika?
Ya kujiseti tumejiseti kutokana na uwezo ambao upo mfukoni. Ya.
Okay.
Okay.
Mnawahakikishia vipi, unawahakikishia vipi watazamaji wenu na watu mashabiki, lakini pia wadau wa muziki wanaotaka kuja kushuhudia hilo tukio kwamba litakuwa kubwa?
Ya tukio ni kubwa kwa vile tulivyoseti na tulivyolipangilia, na naweza nikamwambia kuwa wasikose kufika kwa sababu siku hiyo ni siku ambayo tunasema kwa upande wetu sisi kama wana BG na kwa upande wa wale mafansi ambao wanatufuatilia sisi pia na mafansi ambao wanafuatilia wasanii wengine, siku hiyo wasikose kufika kwa sababu ni siku ambayo sisi ina utofauti fulani kwetu sisi hapa.
Okay. So, swala kuwajua wasanii ambao mmeshirikiana nao ni surprise au watu wanaweza kujua kwa sababu ya kupata motivation?
Ya muda upo ambao umepangwa tarehe 27 za mwezi huu wa 11.
Okay. Yeah.
Ya playlist itakuwa ipo hewani ya EP yenyewe. Kwa ndio watajua wanani wako mle ndani, wanani wametumika mle ndani na kina nani wameingia pale hapo ya.
Zinatoka na video au zitakuwa zinatoka audio zenyewe kama zilivyo?
Ya video zipo kabisa, lakini zitaanza kwanza audio kama kawaida.
Okay.
Baada ya audio tutaenda kwenye project za video.
Okay.
Yeah.
Bwana bosi wenu naona kama amejitoa katika hali na mali. Unadhani amegundua nini kutoka kwenu mzee?
Kwanza issue ni kwamba bosi kabla ya kukusanya watu kuna vitu alivitia kwanza.
Okay.
Alituchunguza sana, pia aliangalia kazi zetu, akaona tunaweza, ni hivyo ndio maana tunafanya.
Okay. Wewe una panchi sauti gani?
Mimi R&B mzee.
Unapiga R&B.
Yeah.
Kwenye ile kundi hakuna hip hop, hakuna rap hata mmoja.
Rapper ni mmoja.
Ni mmoja ambaye ni nani?
Yeah. Big Sniper.
Big Sniper ndo ana rap.
Yeah.
Okay, sawa. Wewe umejipanga vipi to make sure unawafanya mafansi wako, lakini pia watu ambao watakuja kusherekea pamoja nanyi siku hiyo ya listening party wanapata furaha?
Siku hiyo unyama utakuwa ni mwingi kwa sababu vitu vyetu wanavijua, hatujawahi kuangusha.
Okay.
Yeah.
Sawa, ulishawahi kuimba sehemu nyingine ukiachana na BG Music?
Sana.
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 Na hapa imekuwa ni kama mara ngapi kuhusika kwenye EP ambayo imeandaliwa, mmeiandaa wenyewe?
Za kazi za nyuma au sasa hivi?
Kuna EP yote ambayo ulishawahi kuhusika ndani yake?
Nyuma hapana.
Hii ndo mara ya kwanza.
Hii ndo mara ya kwanza.
Unajisikia vipi kuwa ndani ya EP mpya na ni mara ya kwanza sasa?
Kwangu nimefarijika sana maana sikutegemea kama ingekuwa hivi. Pia hata hivyo mapokezi mtaani ni makubwa.
Okay.
Namshukuru Mwenyezi.
EP tutegemee kuona ina vitu gani? Kuna mafunzo, kuna burudani, kuna mshamsha. Itakuwa vipi EP? Itakuwa tunawafundisha watu tu au kuna burudani pia?
Yaani humo mna utamu mwingi, mna ladha zote.
Okay.
Yeah, tumefanya unyama mwingi sana humo.
Umetisha.
Sana.
Bwana Big Sniper, ile jina lako mimi limenitisha sana. Kwanza ile jina tujaribu kutafuta historia ya hilo jina. Uliligundua ukiwa wapi na ukasema sasa bwana mimi kwa nini sijiite Big Sniper? Ilikuwa vipi na ulikuwa wapi?
Kwanza aliyenibatiza jina hilo ni mama mzazi.
Mama yako mzazi. Na ilikuwa vipi?
Mamangu mzazi. Yaani kuna jina ambayo nilikuwa nimeitumia, lakini tuseme kwamba ilikuwa haijakaa. Ya, mama mzazi ndo akaniambia tu kwamba oya mwanangu, jiite hili jina na utapata mafanikio yake.
Ako ni jina ambalo limetiwa na baraka ndani yake.
Ndiyo.
Hatari ile kinoma noma. Kwenye kundi nzima wewe ndo una rap. Unajisikia vipi kuwa mwenyewe rapper kwenye BG Music?
Ya, nafarijika tu. Ya, najisikia fresh.
Okay. Je, unatamani kuongezewa rapper mwingine au unataka ubaki mwenyewe kwa hivyo?
Yaani unyama tu, akija fresh. Ya, si unajua tena.
Pia mnapiga.
Tunapiga vizuri kabisa.
Sawa. Mara nyingi marapa wanakuwa wanabezwa kuonekana kwamba sasa huyu rapa naye kwenye R&B atakuja afanye nini? Atafanya nini? Wewe unawaambia nini mashabiki lakini pia watu ambao watakao kwenda kusikiliza EP yenu ambao mnakwenda sasa hivi hatujajua jina?
Ya, kwa sababu mziki kwanza R&B kama R&B. Ya, ukiwa kama kuna rap fulani hivi, so inakuwa na ladha fulani. So ina kwa wale ambao wanataka rap, ya wanasikia mziki wa R&B na pia wanasikia vocal za kirap, inakuwa ni vizuri sana.
Sasa hivi tumeona mnafanya promotion ya kuhakikisha tiketi zile zinatoka, watu wanakuja kwa wingi. Zinapatikana vipi kwanza?
Ya tiketi zinapatikana wakifika tu ofisini pale Ode, maana BG na ofisi, wakifika Ode watatucheki kwa sababu kadi zenyewe zina namba ya kwa watazipata pale.
Okay. Okay. Sasa hivi ni mambo ya namba.
Ya hapo.
Na yale mambo ya majina majina kwamba mi fulani, mi hapo ni namba tu.
Ya kila kitu kipo kwenye kadi pale watapata. Ya.
Na ni bei gani? P, VIP, VVIP wote wanakuwa na bei gani?
Ya kadi ya kwanza ni ya single kawaida anachukua 10,000.
Okay. Yeah.
Kuna kadi ambayo ni ya kapo ya kawaida shilingi 20,000. Kuna kadi ambazo zipo za VIP single wa kawaida ni shilingi 15,000 na kuna kapo ya hiyo VIP 30,000 ndio mwisho hapo.
Kuna VVIP.
Ah, VIP hapana.
Mjafanya hicho kitu.
Ndio.
Mmeogopa nini?
Hamna, tujiogopa, tupo sawa tu. Yeah, hiyo hapo ni budget ambayo ilitengenezwa na Mati pamoja na ofisi.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna kwenye EP yenu kuna wasanii wangapi ambao mmeshirikiana nao wakubwa? Wanaotoka kwenye lebo gani? Labda tusiwataje majina, kwenye tutaje basi lebo. Kuna Team Striker, kuna Kirui, kuna Vibration Music, kuna watu kama kuna mtu ambaye alikuwa na Midosh Team. Je, tutegemee kuwaona kwenye EP au ni vipi?
Ya kama gisi nilivyoanza kutanguliza tonga awali nilisema kwamba EP list yote itakuja kutangazwa tarehe 27 mwezi wa 11. Kwa hiyo ule uondo ule wa hiyo EP wayosubiria kidogo.
Okay, yes.
Playlist ipo tarehe 27 mwezi wa 11, wataona, watajua kama kweli humu ndani mna unyama.
Sawa, mwanamke yupo ndani ya EP?
Wapo kama watatu hivi.
Wangapi? Kama watatu.
Yeah.
Shirikiane na wanawake pia, msiwaache madada zetu.
Hapana, si unajua wanawake ni ladha nyingine. Yeah.
Na producer.
Maproducer wapo tena, maproducer wakubwa ndio wamegusa hivi vitu.
Okay.
Wapo na pia na wenyewe nao tutakuwepo pale kwenye uzinduzi. Mtu anakuja kusikia kile ambacho amekitachi yeye.
Sawa, kuna neno gani la mwisho ambalo unaweza ukaongea na watu wanaotutazama kupitia Moz Public TV kuhusiana na shughuli yenu, listening party yenu ambayo mnakwenda kufanya tarehe 23?
Nipende kuambia kwamba nawapenda sana.
Yeah.
Alafu wakae tayari kutupokea.
Okay.
Kazi inayokuja ni kubwa sana na mna unyama ndani yake.
Okay.
Nawapenda sana.
Mwanangu Bega Nice, kuna nini cha mwisho cha kumalizia ili tuende tufunge funge?
Ya cha kumaliza kwanza niwaambie watu wote ambao wanatutazama pia wanaoitazama Moz Public wasikose kusubscribe channel yetu nzima ya Moz Public, kulike na kushare pia na kucomment.
Okay.
Pia wasikose kucomment na kusubscribe channel yetu sisi ya BG Music. Ya labda anaweza kawa ni mtu ambaye kidogo anashindwa kuelewa nikiandika vipi ndo naipata BG Music. BG, akishaandika BG atatupata tu.
Okay.
Ya kisha subscribe, like na kucomment na kushare kwa wana. Itakuwa ni upendo mkubwa sana kwako.
Sasa tukiachana na ile kazi ya birthday ambayo mliweza kuachia, kuna kazi nyingine yote ambayo iko kule?
Baada ya enjoy your day, bado Hakuna kazi nyingine ambayo tushaiposti pale.
Yes. Okay.
Yeah.
Na ile ndo kazi ambayo imeifungua BG, si ndio?
Hapana, zipo project zingine ambazo ziko pale. Yeah.
Zipo project nyingi ambazo kwa kweli.
Ziko kama tatu hivi. Ile pale ni ya nne. Maana zipo ngoma karibia mbili za safari, kuna Inogire, kuna hiyo Enjoy na kuna Mafuriko. Kuna kipindi fulani hivi tulivamiwa kidogo na tulitaka kuvamiwa in short, yeah. Tutaka kuvamiwa na mafuriko hapa nyumbani. Tukawa tumetengeneza nyimbo lakini ile mvua ikawa imetulia. Lakini audio tuliachiaga.
Mkasema bwana tuachie.
Audio tuliachia.
Okay.
Yeah, chupa moja la moto sana.
Nini ambacho kilisababisha video store?
Video haikutoka kutokana na mvua ilitulia. Ya ile hali ambayo tulikuwa tunichukulia sisi kutokana na gisi ilivyokuja kwa pressure sana, ikawa imetulia, tukaona no, tushatengeneza kitu hatuwezi tukakiacha. Tukawa tumekiupload direct.
Sasa umewaaminishia watu kwamba maproducer walohusika mle ni wakubwa sana. Vipi video director pia? Wako vipi? Ni hawa wakubwa tunaojua wanatoka nje au vipi?
Ya madirector wapo tayari tushapangilia ambao wanatakiwa washike kila shughuli kwa sababu zipo shughuli nyingi mle ndani. Na tunaangalia na ni director gani anaweza akafanya ubora kwenye nyimbo fulani. Bana, hii nyimbo tunavyoona, hii nyimbo natakiwa ishikwe na director huyu. Ya kutokana na nyimbo gisi inavyosema, maana tunaangalia director kutokana na idea ambazo tunazo. Yeah.
Maana nyimbo yenyewe inajieleza, mimi nataka Tolo, mimi nataka Spy,
Sio tu Spy wala Tolo.
nataka CD Pro, nataka Pelva.
Wala sio hata Pelva.
Wanatoka da.
Producer, ma director mpaka wengine wa nje wapo. Yeah.
Basi sisi ni nani tusikukaribishe kwenye tukio kubwa la BG Music ambalo linakwenda kutokea hivi karibuni. Naomba tuwasupport ndugu zetu tuweze kutokea siku hiyo. Itakuwa ni tarehe 23 mwezi wa 12 2024. Mimi ni mtu na nusu, ni Moz Public TV. Make sure na subscribe ili taarifa zote zikukute kiganjani mwako kama Cheche anavyofanya.
Ila kuna neno.
Kuna neno gani la mwisho tumalizie?
Kuna neno labda watu wanaweza kachanganyikiwa hivyo, mrasi tunaambiliwa kuna IP, kuna IP, kuna IP sehemu gani? Ni pale kwa Dodoli.
Inafanyika kwa Dodoli.
B1 pale kwa Biloko.
Okay.
Kuanza saa 1 mpaka majogoo.
Paka mida mibovu.
Yep.
Mida mibovu, hakikisha unapeleka kitu mfukoni. Kuna vile vitu ambavyo tunatakiwa kupeleka vile, tunavijua. Mpaka mida mibovu tuna make sure kila kitu kinakaa poa. Hii ni Moz Public TV. Tunatisha ile kinoma noma, nyuma kamera ni Cheche.
Yaani producer ndo amenijami mdomoni.
Moz Public TV, sisi ni sisi.